Karibu kuipokea exclusive interview nyingine kutoka kwa machali wa Machaparara, machali wa Chuga wenye chuga yao kwenye upande mzima wa dance. Na leo hii ni siku ya sikukuu, sio vibaya tukasema tuwatembelee tuweze kufahamu ni menu gani ambayo wanaipiga. Kama kawaida watu wa Arusha wanakuwa na mitoko yao ya kitofauti, nikasema sio vibaya tukawatafuta, alafu tukakutana nao watuambie leo wameandaa kitu gani kwenye menu yao.
Kama ilivyo ada, hii ni Happy New Year.
Happy New Year Christmas.
Christmas.
Ah, Christmas. Hii ni nini baba?
Kama kawaida ili tunalita Merry Christmas and Happy New Year.
Lakini si bado nani mwaka mpya au ndo mmeuanza tu yani mapema mapema?
Ndo jina ya msosi hiyo dingi.
Jina linaitwa?
Merry Christmas and Happy New Year.
Da, naona kuna scones. Ni scones au ni mikate hii?
Hii ni mamikate.
Ehe. Na mmeitoa wapi hii mikate?
Hii kama kawaida sisi wenyewe tuna shola yetu tunatengenezaga wenyewe.
Kwa ajili ya budget au?
Kuna muda mimi tunajua tena sisi hapa sometime nini. Unaweza ukajikuta tu una nenge muda wowote tu unaenda pale unakwara.
Naona mna matikiti maji haya. Mimi sijapewa. Nani, hebu lete na mimi niendelee kula bana. Maana sio vizuri ukiwa kuna watu wanaokula alafu wewe usile kabisa.
Baba yako ndo kitu ambacho hicho. Ndo kitu ambacho dingi.
Kitu ambacho
Uwezi ukuta mimi napiga diko alafu ukanikazia kuzuia arifu. Na kwa sio cheche kabisa.
Hizi mnakula ngapi? Na ni leo tu au?
Tumekula tu leo kutokana na nini baba yako? Unaona cha Instagram hapo, kwa hiyo tunakazia na hii.
Nakuta mshakula vingine mnamalizia malizia.
Tunataka tukazie ili tukija kupiga hichi cha Insta inakaa level moko.
Sawa, tunaona hii mikate pamoja na matikiti maji mmeandaa. Lakini kuna wali hapa. Wali, ndizi pamoja na nyama. Hii ni ya nini?
Hichi kinaitwa cha Insta. Ndio maana tunakazia na ili tukigusa hichi cha Insta ngoma ikae level ya gutari.
Cha Insta una maana gani?
Wali ndio inaitwa cha Insta kwa lugha ya town.
Na ndizi?
Hiyo kama kawaida baba yako. Hivyo hivyo ndizi.
Wainduru wetu wa Moshi. Wainduru wetu wa MS hiyo.
Wainduru?
Wainduru wetu wa MS.
Maana yake?
Ni kwamba watu wa Moshi.
Ndizi yani. Tunaona kuna wali umepikwa, una madikodiko, manyama ya kutosha. Mmepika nyie?
Hicho ni kitu cha trupa. Hicho cha pembeni hapo unavyoona ni kitu cha trupa hicho.
Mmepika wenyewe?
Kawaida sisi tuna kazi yake yenyewe.
Wenyewe. Kwa hiyo menu nzima ya leo ya sikukuu imekosi kama shilingi ngapi hivi, yani kiasi?
Baba yako kama kawaida. Yaani nikipiga mahesabu ya hii budget hapa, maana tunaelewa si ni kula kumaliza arifu ndio kitu ambacho.
Alafu hii ya chini kwa ajili ya kuwapa appetite au hebu tuambie vizuri.
Ni kwamba hiki cha Easter. Hiki cha Easter ni cha kukazia tu. Yaani ni kwamba tumeanza na hii ngumu ili tukija hii nyepe nyepe tunaimalizia hii. Nyepe nyepe.
Nyepesi nyepesi. Kama kilemba. Masela kwangu tutamalizia baadaye. Endelea kupiga story na majamaa.
Kimbiza dingi, kimbiza diko.
Sasa unajua nishakula tayari.
Sasa mwenyewe hii imekata hii tena. Imezingua hii lakini haina mawenge.
Lakini si hiyo ishaisha. Ile imedondoka chini.
Hakuna ngaru iko hapo ndichi.
Hebu ingia hapo ndinda babako tuletee hiyo ni aje.
Ah, okay, kuna nyingine?
Kuna kitupiru hapa.
Haya, sawa. Ngoja tumpatie Goralian.
Bana.
Hujapata kuona?
Hii sijawahi kuona kabla.
Na hizi scones utengenezaji wake unachukua muda gani?
Hii skonzi kama unavyoona hapa, hizi mbili au tatu au nne au tano au sita au saba, kwa lisaa na nusu tunaweza tukapata hata skonzi 20.
Na mnatengeneza hivi kila siku au mnatengeneza mnakula wiki nzima?
Yaani tunatengeneza hivi ni kwamba tunatengeneza tunaweka maviporo yetu, ni kwamba yani ukija tu unaenenge nini unakazia.
Kama ni stock yani tunaweka mastoko ya kuzidi hapo fiade kaka.
Da. Naona mnamalizia malizia.
Sisi tunakulaga kumaliza hatuli kushiba.
Haya, sasa kwenye wali vipi hapo?
Hichi cha mtume babako. Chapumba.
Mtashiba kweli au kwa sababu mshakula sehemu nyingine, mshakula kabla?
Mimi natamani hata tuongezee hilo lidala hapo tukakazie na ugali.
Ugali tena eh? Ah, lakini hii yote hii si sikukuu au mnataka yani mle tena na ugali kwa sababu sikukuu kidogo mnakula kula yani vyakula vile ambavyo havijazoeleka sana.
Sisi kwetu hatulaga cha sikukuu, kila siku ni sikukuu kwetu yani. Kila siku ni mahapi ya kama, yani mahapi ni ya kuzidi yani.
Ah, lakini leo si chakula, hata chakula naona kimebadilika.
Hichi cha Insta ndo maana leo unaona kama mambo ni yeye. Si unaelewa baba yako umeshazoea unatukuta na kitu cha dope.
Ndo kitu ambacho
Kitu ambacho hujapata ona kabla, au sio?
leo si unaona yenyewe ni kwamba ni leo vijana kama si hapa hivi tumejitutumua kitu kama hichi cha Easter nini, tumeamua kukwara, inabidi tu hapa hivi
Sawa. Kwa hiyo tuanze na cha Insta eh? Tunawe. Tunawe kwanza au?
tupige cha Easter au
Maana nikimwacha huyu atanikimbiza sana. Nikimwacha huyu
Akianza
atanikimbiza.
ashaanza kula nyama eh? Haya, sawa. Hebu tupate maji kwanza kunawa. Haya. Ngoja tunawe kabisa ili tuweze kuanza kupiga menyu yetu hapa. Kwa sababu tayari washakula kingine, hichi ni kama wanakazia kama wanavyokuambia. Na leo kwenye watu wengi sana wako nyumbani na wamepika. Mfikiri kwenda kwa majirani nini?
Huko kwa majirani bajeti ni kama za kuzidi kula kumaliza. Welcome to the improve, nikaambia don't worry.
Wewe umeitwa sehemu ngapi mzee?
Kuna jirani yangu wa Ngaramtoni huko hivi, kuna Wamatejo, ya nini kwamba ni kama wote. Ukicheki ukija hivi huku kati huku Ngulelo kwa mrefu pale hivi Tengeru na Usa nimeitwa vile vile. Kwa hiyo ni kwamba ni mausafiri leo, nadhani ni mafuta atakata kabla sijamaliza.
Unaenda na gari au?
Inabidi tu niende na gari ya kile kinini kuprint Baingondi.
Au Baingondi? Au Njenje?
Au nitachukua hata njenje.
Mimi baba yako hapa nitawahi sehemu moja tu kwa heshima babangu Spakidogi. Spakidogi kaniambia niingie hapo mageto. Unajua yule ndo baba yetu. Spaki ndo baba yetu hapa town.
Hiki ni chepe, hiki ni kinyepenyepe.
Sababu gani na